A'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ahli baitihi tayyibin at-tahirin. Ndugu zanguni, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujaalia sisi sote kuelimishana juu ya masail au fatawa kuhusiana na saumu na mambo yake yote. Bila shaka tumefaidika na kuelewa mengi ambayo labda tulikuwa hatujui sawa sawa au tulikuwa tumesikia juu juu hatukumbuki sawa sawa. Sasa tumeweza kujikumbusha na kujifunza mengi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Na fatawa zote, masail zote hizi ni kwa mujibu wa fatawa za Sayyid Al-Sistani. Allah subhanahu wa ta'ala ampe taufiki, nasiha njema na umri mrefu. Amina ya rabbal alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum wa ahlik a'dahum. Ndugu zanguni, katika mazungumzo tuliyokwisha kuzungumza nyuma, tunazungumzia leo kafara za saumu. Katika vipindi vilivyotangulia tumesikia sana kafara, ukifanya hivi kafara, ukifanya vile kafara. Sasa tuangalie kwa undani na kwa mapana zaidi kafara. Masala 1669 inasema kafara ya kuachia saumu moja ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kama ifuatavyo. Wewe ukiachia saumu moja tu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama vile tulivyokwisha kuzungumzia nyuma, basi kafara yako ni nini? Hiyo naozungumzia ni saumu moja, sio saumu za mwezi mzima. Wewe kama umeachia saumu 10, basi kafara hizi utazizidisha mara 10. Kama umeachia saumu 5 ambazo zinatakiwa kulipiwa kafara, basi utafanya mara 5. Jambo la kwanza unalotakiwa kufanya, kumfanya huru mtumwa. Unatakiwa mnunue mtumwa mmoja umfanye huru, jambo ambalo kwa wakati huu halipo. La pili, kufunga saumu kwa muda wa miezi miwili, na hili pia litaelezwa hapo mbeleni. Kama umeacha saumu moja, unatakiwa ulipe saumu 60, yaani ufunge miezi miwili kwa saumu moja tu. Kama huwezi kufanya mtumwa huru, funga saumu 60. Kama huwezi kufunga saumu 60 pia unaambiwa sasa uwalishe masikini 60 hadi shibe yao, au kuwapa mud taam, yani robo tatu ya kilo, robo tatu ya kilo ya chakula kama ngano au shairi au mkate na kadhalika, kwa kila mmoja wao. Ndugu zangu, ni wewe hukufunga saumu moja kwa makusudi au umevunja, na katika mazungumzo yetu ya nyuma imesema ulipe kafara kwa kutokana na tendo lako hilo, basi unatakiwa ufanye huru mtumwa moja, huwezi. Uwalishe masikini 60 au ufunge saumu 60, miezi miwili. Kwa hiyo ndugu zanguni, na kama huwezi kuwalisha kwa shibe yao, kila masikini utampa gramu 750 au mud taam moja au robo tatu ya kilo ngano, shairi, kate, mchele, vitu kama hivyo. Iwapo haitawezekana kwake yeye kukamilisha mojawapo ya hayo, basi itabidi atoe sadaka kwa mujibu wa uwezo wake na amuombe msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, kwa saumu moja unalipishwa saumu ya miezi miwili, huwezi. Kuwalisha masikini 60, huwezi. Kuwapa mutaam chakula, huwezi. Kumnunua mtumwa kufanya huru, huwezi. Sasa unaambiwa basi toa sadaka kwa uwezo ulionao. Sio una uwezo mkubwa ukasema ah, ngoja nitoe kidogo. Hapana, hapo unadaiwa deni kubwa. Kwa nao uwezo ulionao unatakiwa utoe sadaka, na vile vile umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha kwa moyo kabisa. Na ihtiyati wujubi ni kuwa yeye alipe kafara pale atakapokuwa na uwezo wa kufanya hivyo. Ndugu zanguni, wewe mwaka huu umefanya mambo katika mwezi wa Ramadhani ambavyo umepigwa faini ya kafara. Sasa katika kafara tatu zote hizo hata mojawapo huwezi mwaka huu. Na lao baada ya mwaka mmoja au miezi 6 ukawa na uwezo wa kufanya mojawapo katika zile vitu vitatu nilivyotaja za kafara, ukaweza mojawapo, basi sheria inakwambia hata baada ya miezi 6 hiyo, popote pale utakapopata fursa, utakapokuwa na uwezo wa kutimiza hilo, basi litimize. Mfano, umepata uwezo, umepata hela, umekuwa na nguvu ya kulisha masikini 60, basi walishe shibe yao. Kama utakuwa umepata nguvu, una uwezo wa kufunga saumu siku 60, basi utafunga, lakini hizo saumu zinaelezwa hapo mbeleni. Lakini unadaiwa miezi miwili, utabidi ulipe. Utalipa mwezi mmoja na siku moja bila ya kukata. Mwezi mmoja na siku moja utalipa bila kukata. Ukiacha siku moja itabidi uanze upya, na zinazobakia baadaye utalipa polepole. Unaweza kufunga ukaacha siku moja mbili, labda ukaendelea na mambo kama haya. Sasa ndugu zanguni, maelezo yake yatakuja mbele. Masala 1671 inasema mtu ambaye anatarajia kufunga saumu za miezi miwili kama kafara kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, itambidi aanzie kufunga saumu hiyo wakati ambapo anajua kuwa mwezi mmoja na siku moja, siku kama Idul Adha haitaangukia katika kipindi hicho ambamo kufunga saumu ni haramu. Ndugu zanguni, yani kabla ya kufunga saumu hizo za kafara za miezi miwili, unatakiwa uhakikishe kuwa hakutakuwa na siku zile ambazo ni haramu kufunga saumu, yani katika siku hizo za mwezi mmoja na siku moja. Wewe sasa umefanya tendo ambalo umeadhibiwa kafara, na katika kafara tatu zile umechagua kufunga miezi miwili. Sasa unatakiwa uangalie kalenda yako sawa sawa.
Nimesema katika mwezi mmoja na siku moja kusiwe na siku ambayo hautafunga bila, lazima itakubidi ufunge mfululizo mwezi mmoja na siku moja bila kukatisha popote. Na katika mwezi mmoja siku moja, angalia Idul Hajj, Idul Adha isiwepo, manake siku hiyo kufunga ni haramu. Kwa hiyo utaangalia kalenda sawa sawa, isije kawepo siku ambayo kufunga kwake ni haramu, wewe ukakatisha. Masala 1672, iwapo mtu ambaye ni lazima afunge saumu kwa mfululizo atashindwa kufunga saumu siku moja wapo katika kipindi hicho bila ya kuwa na sababu halisi, basi itambidi aanze kufunga tena kwa upya. Yaani kama wewe utaamua kulipa kafara kwa kufunga miezi miwili, na katika kipindi hicho kama utaachia hata saumu moja bila ya kuwa na sababu halisi, basi yote yatafutika na itakubidi wewe uanze kufunga tena. Masala 1673, iwapo mtu kwa lazima afunge kwa mfululizo, hawezi kumudu uendelevu huo kutokana na sababu zinazovuka mipaka kama haidh au nifas au safari ambazo zinakuwa ni lazima kuzichukua, basi haitakuwa wajib juu yake baada ya sababu hizo kuondokana kuanza saumu zake kwa mara nyingine tena kuanzia mwanzoni. Yeye anaweza kuendelea na saumu zilizobakia. Ndugu zanguni, mnaona, msije mkachanganyikiwa mkawa confused. Ndio manake tunasema katika masuala ya fiqh, mambo ya qiyas msichukulie. Kila kitu imewekewa sheria yake, mahali pake, nafasi yake, na inatumika vile. Sasa hapa tunaambiwa nini? Yaani iwapo wewe utatokewa na umeamua kufunga miezi miwili ya kafara, ya kulipa kafara. Sasa hapo iwapo wewe utatokewa na sababu ambazo ni lazima, basi sheria ya kuanza upya haita kuathiri wewe. Wewe yani utafunga saumu za kafara, na siku yoyote ile utakayoingia haidh au nifas au ukapatwa na safari ya lazima, basi utaacha kufunga, na punde ukimaliza utaendelea kama kawaida kufunga saumu zilizobakia. Katika sura iliyopita tulizungumza, ukivunja saumu moja bila ya kuwa na sababu halisi, itakubidi uanze tena upya. Kama ulifunga siku 10 ukakata saumu, sasa itabidi uanze tena upya. Na katika suala hili la masala 1673 unaambiwa wewe kama unafunga saumu za kafara za miezi miwili za mfululizo, katikati ikatokea haidh, ikatokea nifas au ukapatwa safari. Tunaelewa ndugu zanguni, katika safari ambayo ni chini ya siku 10 ni kasr, hautakiwi kufunga. Sasa ikitokea hivyo, basi itakubidi kama ukimaliza, itakubidi uache kufunga, na pale ukimaliza haidh, ukimaliza nifas au ukimaliza safari yako, utaendelea na saumu zako. Ulifunga 10, sasa utaendelea sasa na ya 11 na kuendelea, hautaanza upya tena. Ndio maelezo yake.
Masala 1674, iwapo mtu ataivunja saumu yake kwa kitu ambacho ni haram, utavunja saumu yako kwa kitu kilicho haramu. Iwapo kitakuwa ni haramu chenyewe, kwa mfano umevunja saumu yako kwa kunywa pombe, au umefanya zinaa, au kimekuwa haramu kutokana na baadhi ya sababu. Mfano, chakula chochote ambacho kwa kawaida kinaruhusiwa lakini kina madhara kwa afya yako, na iwapo yeye amekuwa amejamiana pamoja na mke wake awapo kipindi cha haidh, basi itambidi yeye alipe kafara zote tatu, kama ikiwa ni ihtiyati istihbabi. Hivyo inamaanisha kuwa yeye itambidi amfanye huru mtumwa mmoja, afunge saumu miezi miwili, na vile vile awalishe masikini 60 hadi kufikia shibe yao, au atoe mud taa moja ya ngano au shairi au mkate au mchele na kadhalika kwa kila mmoja wao. Iwapo haitawezekana kwake yeye kutekeleza kafara zote tatu, basi itambidi afanye kafara mojawapo yoyote kati ya hizo ambayo yeye ataweza kuikamilisha. Ndugu zanguni, mnaona adhabu inakuwa kali sana. Wewe utavunja saumu yako kwa pombe au kwa zinaa au kwa kitu ambacho kimekuwa haramu lakini ni yenye madhara kwa siha yako, au mtu akajamiiana na mke wake anapokuwa katika kipindi cha hedhi. Mwanamke anapokuwa katika kipindi cha hedhi, wewe ukajamiiana naye ukasuhubiana naye, basi hapa unaambiwa utalipa kafara zote tatu. Utafanya huru mtumwa, utafunga miezi miwili, na vile vile utawalisha masikini 60 hadi shibe yao, au utawapa mud taam moja kila mmoja. Na kama hautaweza kufanya vyote hivyo, basi sheria inakupa ruhusa kidogo utimize mojawapo kati ya kafara hizo tatu. Masala 1675 inasema, iwapo mtu anayefunga saumu kwa makusudi anamzulia uongo Allah subhanahu wa ta'ala au mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam au maimamu alayhi afdalu salatu wassalamu, basi kwa misingi ya ihtiyati istihbabi ni kwamba yeye atekeleze kafara zote tatu kama zilivyoelezwa hapo masala iliyopita. Ndugu zanguni, ukimzulia Allah subhanahu wa ta'ala au mtume wake au maimamu alayhi salam uongo wowote, basi unatakiwa ulipe kafara zote tatu. Ufanye huru mtumwa mmoja, uwalishe ufunge miezi miwili mfululizo, na uwalishe masikini 60 kwa shibe yao, au utoe mutaa mmoja. Ndugu zanguni, tujiepushe sana na vitu hivi ambavyo tunaweza kufikiria hivi havina vyovyote vile, havina adhabu wala nini. Ipo adhabu katika vitabu vya dini. Na Said Sistani, Allah subhanahu wa ta'ala, Mungu amjalie umri mrefu na siha njema, ameelezea vizuri kitu moja baada ya pili. Fatawa zake zote zipo. Kitabu Saum utapata mambo yote hayo.
Na ndugu zanguni, masala 1676 inasema iwapo mtu aliye katika hali ya saumu atajiingiza katika kujamiana mara chache kwa siku katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, au akajichua akafanya istimna mwenyewe mara chache, mara moja, mbili, tatu, basi kafara moja itakuwa wajib, faradhi juu yake. Lakini kama kwa mujibu wa ihtiyati istihbabi, inabidi yeye atoe kafara kwa kila mara atakayojihusisha na kujamiana. Ndugu zanguni, wewe umefunga saumu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na katika hali ya saumu umejamiana na mke wako, umejamiana mara chache, mara moja, mbili, mara tatu, lakini kafara itakuwa ni moja tu. Au umejichua, umefanya istimna mara moja, mara mbili, mara tatu, ndugu zanguni, lakini kafara itakuwa ni moja tu. Wewe hata ukijichua mara tatu, ukijamiana mara tatu, lakini kafara ni moja tu. Lakini kwa misingi ya ihtiyati istihbabi, unaambiwa utekeleze kafara kwa kila mara. Kama umejamiana mara tatu, itakubidi ulipe kafara tatu. Masala 1677, iwapo mtu aliye katika hali ya somo akirudia tendo ambalo linabatilisha saumu za mwezi mtukufu wa Ramadhani, mbali na kujamiana au kujichua, basi kafara moja itatosheleza kwa yote. Ndugu zanguni, ukiwa katika hali ya saumu za mwezi mtukufu wa Ramadhani ukafanya matendo yale ambayo yanakuwa mustahiki wa kafara kwa mara moja, mbili, tatu, basi inabidi ni zipi hizo? Mbali na kujamiana na kujichua, ukafanya matendo mengineyo, basi unaambiwa kafara moja itatosheleza kwa yote. Masala 1678, iwapo mtu aliye katika hali ya somo, mtu aliye katika hali ya somo akitenda tendo ambalo linabatilisha somo, mbali na kujamiana, na baadaye akajamiana pamoja na mke wake, basi kafara moja itatosheleza kwa matendo yote mawili. Ndugu zanguni, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani umefunga saumu, wewe umevunja saumu kwa kitu kingine, hukujamiana na mke wako au na mwingine, hukujamiana, umefanya tendo linginelo ambalo inabidi ulipe kafara, umelifanya hilo. Sasa saumu yako imeshavunjika, imeshabatilika, na adhabu ya kafara tayari juu yako, umeshapigiwa muhuri, utalipa kafara, faini yako. Sasa baada ya hapo wewe ukajamiiana na mke wako, basi katika swala hili kafara itakuwa ni ile ile moja ya kosa ulilokwisha kulifanya hapo mwanzoni. Kwa matendo mawili kafara itakuwa ni moja tu. Iwapo mtu aliye katika hali ya somo akitenda tendo lililo halali ambalo linabatilisha somo, kama vile iwapo utakunywa maji, ni tendo halali, lakini katika hali ya saumu umekunywa maji, saumu yako imevunjika. Na baadaye, baada ya kutenda tendo hilo linalobatilisha saumu, wewe ukatenda tendo lingine ambalo ni haramu. Kunywa maji si haramu, Ni kitu ambacho kiko halali, ingawaje katika saumu inavunja saumu, inabatilisha saumu. Kwa hiyo umekunywa maji yaliyo halali ukavunja saumu yako, na baadaye ukatenda tendo lililo haramu na ukaibatilisha saumu yako. Kama vile iwapo akala chakula kilicho haramu, basi kafara moja tu inatosheleza. Masala 1680. Iwapo mtu aliye katika hali ya saumu atapiga mbwehu kutoa kwa nguvu, unasikia watu wengine wanakuwa wakali, akatoa mbwehu wewe mpaka huko ukasikia watu mbali. Sasa katika hali kama hiyo ikatokezea kitu kile kitakachokuwa kimetokezea mdomoni, umetoa mbeo shingoni, kulikuwa kwenye kooni kulikuwa na vitu labda chakula kikaja mpaka mdomoni na ukakimeza tena, basi saumu yako itabatilika na itambidi yeye alipe kadhaa na kafara vile vile. Ndugu zangu, tuwe waangalifu sana vitu hivi vya kuja mdomoni na kumeza tena, tuwe waangalifu sana. Kwa hiyo unaambiwa kupiga mbwehu, kitu kikaja tena mdomoni mwako, kikatoka ndani mdomoni mwako, umefanya makusudi, mbwehu umekula kwa nguvu, kitu kimekuja mdomoni. Sasa si kama umetapika, sasa saumu yako hapo inabatilika. Na iwapo kitu hicho kitakapokuja mdomoni mwake kikawa ni kitu haramu kuliwa, umepigwa mbwehu kwa nguvu, sasa bahati mbaya kitu kilichotoka kwenye kooni mwako kuingia mdomoni ni kitu haramu, kimetoka kwenye koo yako, tumboni mwako, kitu ambacho ni haramu. Basi kama vile damu, damu ni haramu, au chakula ambacho hakionekani kuwa ni chakula, haiwezi kusema chakula au nini, na yeye akakimeza tena kwa makusudi, basi itabidi yeye alipe kafara ya saumu hiyo, na kama kwa mujibu wa misingi ya ihtiyati istibabi alipe kafara zote tatu. Ndugu zanguni, kitu kimekuja sio chakula, au kimekuja damu, au kitu kingine ambacho unaona sio chakula, tena akakimeza kwa makusudi, basi inabidi ulipe kafara zote tatu. Ufanye mtumwa huru, ufunge saumu 60, ulishe masikini 60 hadi shibe yao, au walipe mutaam. Ndugu zanguni, tunaendelea na masala haya katika sehemu yetu ya pili. Hadi hapo, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum wa ahlik a'dahum.